السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الأكارم، مرحبا بكم مجددا. Karibuni tena kwa mara nyingine katika halaka ya tatu kwenye kipindi chetu tulichokipatia kwa jina la Allahumma bika asbahna. Ewe Mola, kwa kupitia idhini yako tumeikuta siku mpya, ikiwa sawa na tarehe 3 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapoandamiwa na mwezi akiomba dua ambayo kwamba tulioitanguliza, akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amwandamishe mwezi kwa amani, bil amni, kwa amani. Jambo la pili ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiliomba kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akimwambia wal imani, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani, na katika riwaya bil yumni wal imani. Hii riwaya ambayo kwamba tunatembea nayo, akimwomba Mola wake bil amni wal imani, ya Rabbi, tuandamishe mwezi huu kwa amani, ili hali tukiwa na amani, wal imani, na ili hali tukiwa ni waumini, tunakuamini wewe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, akimwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ili ampatie msimamo thabiti katika nini? Katika al-imanu billah. Tunafahamu matunda ambayo kwamba wanaokula ahlul iman yawm al-qiyama. Ukitembea kwenye Qur'ani mzima utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha kwa kufaulu binadamu duniani, kwa kufanikiwa binadamu duniani, kwa kufanikiwa binadamu akhira, limefungamanishwa na al-imanu billahi subhana. Ukisoma suratul Asri, Allah asema wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat. Ukisoma mwisho kabisa katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Unaposoma mwisho katika suratu Al-Kahf utampata Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Mwenyezi Mungu ameambatanisha furaha na starehe ya dunia na akhira na hili la al-imanu billah. Ni uzuri ulioje mimi na wewe kumuiga mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa kuiomba hii dua kila unapoandama mwezi. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.